Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mabadiliko ni mchakato na sio tukio la mara moja. Changes is a process, not one time event. Ni mchakato ambao utachukua muda na sio tukio la mara moja. Mtu aliyeamua kabisa kuachana na tabia sugu ya ulevi anaweza kabisa kurudia tena vitendo vile vile vya ulevi na hata kulewa zaidi ya mwanzo kabla hajaamua kubadilika. Sita, kuwa mwangalifu na hali zinazoshawishi kurudi nyuma na kuziepuka. Hapa nimeweka baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa mshauri, mshauriwa au we mwenyewe. Kwa mfano, moja ya vitu unavyotakiwa kujiepusha navyo au kumwambia mshauriwa ajiepushe navyo, usiende kwenye sherehe zinazohusiana na vile. Kwa mfano, mimi nikifanyaga counseling watu wenye addiction ya pombe, moja ya vigezo ambavyo huwa najadiliana na wao na familia, na naita familia yake na yeye, na ninampa miezi 3 ya bila sherehe. Hata kama ni kaka yake mkubwa anaoa, haruhusiwi kwenda kwenye hiyo harusi, maadamu hiyo harusi ina vinywaji, haruhusiwi kwenda. Na lazima familia wafuate huo utaratibu. Lazima unampa kipindi fulani, usipite kwenye vileo, usiende kwenye harusi au kwenye sherehe ambayo hata kama ni ya kazini, wanaagana, sijui kuna mwaka mpya, tunakukaribisha mwaka na nini na nini, na ndani ya hiyo sherehe kutakuwa na pombe. Mtu mwenye addiction ya pombe ana smaku kali, ana smaku kali. Yani usitegemee mtu mwenye addiction ya pombe ataenda kwenye mahali ambako pombe ipo alafu akawa na hiyo stamina ya kusema mimi niko kwenye hatua za mabadiliko siwezi kunywa. Atakunywa tu, kwa sababu kumbuka niliwaambia yuko overpowered. Ni addiction ndio imemfunika, sio yeye ameifunika addiction. Kwa hiyo hata akiiona bia ile pale atafanya kila linalowezekana aisogelee. Anasema bwana, hii mara moja tu, wala sitakunywa nyingi, ni hii moja tu ya afya, ya sherehe, ya fellowship, wasinione kama nimejitenga. Lakini haitakuwa moja. Akigusa tu basi atalamba tena, atalamba tena, atalamba tena. Na kuna story ya mtu ambaye kijana alikaokota alipokuwa anachunga chunga polini, akakaokota kasimba katoto kadogo kadogo sana, akakapenda, kalikuwa na rangi nzuri, akaja nako nyumbani. Kwa hiyo akawa anakafuga. Watu wakamwambia, wewe huyo ni simba. Akasema, huyu ni katoto tu aka kasimba. Wakamwambia, mtoto wa simba ni simba mwenyewe. Akasema hamna. Kwa hiyo alikalea kale kasimba, anakalisha, anakatafutia manyama nyama, mamizoga kule, makombo, anakuja anakapa. Na ni kama kambwa, yani ukikuta pale anacheza nako kama mbwa. Mpaka ule simba akawa mkubwa kabisa, yani sio tena mtoto. Lakini akawa ni tofauti na simba wengine ambao wanakula watu. Yule akawa hali watu. Anapewa nyama zile anakula. Na yule simba na yule kijana wakawa ni marafiki. Yani anaweza kaingia naye chumbani, anaweza kaenda naye wapi na hawezi kumfanya kitu. Sasa siku moja yule kijana katika kukimbia alijikwaa, akateleza, akakatika, damu ikawa inatoka. Simba akasikia harufu ya damu ya mtu. Ile asili ya simba ikamrudia. Hakuangalia huyu ni rafiki yangu. Na alisema huyu ni rafiki yangu, lakini hakuwa na wazo la kwenda kumla. Alisema mimi nimesikia harufu ya damu, ngoja niilambe tu damu. Kwa hiyo alipomsogelea yule kijana, yule kijana hakushtuka, si simba anacheza naye kila siku. Akajua tu analambalamba ile kama vile popi anampa pole bosi wake. Akalamba ile damu. Simba alipotest damu kwa mara ya kwanza, tatalala, hii ilikuwaga wapi siku zote? Haikuishia mara moja. Akalamba ile ya juu yote ikaisha.
Akaanza kusikia shauku ya kuvuta na iliyoko ndani. Kwa hiyo akaanza kufyonza damu ile. Akaona hiyo haitoshi, akatesti kipande cha nyama, akaona kina testi kali kuliko ile ya damu, akaanza kukata kipande kwa kipande. Alimlalua yule mtu aliyemtunza toka akiwa mtoto, akalalua vipande vipande na akaliwa. Hivyo ndivyo addiction ilivyo. Ikiiona pombe hata kama iko kule, ataifuata. Ndio maana tunasema kwenye pointi ya kwanza, usiende kwenye sherehe zinazohusisha vileo. Usijiamini kwamba mimi kule nitashinda tu. Kama uko kwenye hatua ya mabadiliko na unataka kubadilika, hii lazima ujenge hii stamina. Na ni miezi mitatu. Kwenye psychology wanasema kitu chochote ambacho ukitaka kiwe tabia yako kifanye kwa siku 40. Kwa mfano, kama utaki kunywa soda au kula sukari au kula chumvi, usifanye kwa wiki moja tu afu ukaacha. Inatakiwa ufanye kwa mfululizo bila kustop hata siku moja. Ukistop leo ukaanza kesho kutwa, rudi upya. Unaanza upya. Lazima itimie 40 days. Ufanye kitu hiko hiko kwa siku 30, then it becomes your habit. Itabadilika, itakuwa tabia yako. Kwa hiyo kama unataka kubadilika, ndio maana mimi huwa nawapa miezi mitatu, 90 days. Mtu akipractice hiyo kwa miezi mitatu inakuwa tabia yake, kwa sababu kuna sehemu sana ya boost ya ndani inayokuja kuadapt hicho unachokifanya kila siku. Hata kama unataka kuomba, ukitaka uwe unaamka saa 10 au saa 9 kuomba, fanya hivyo kwa kuseti alarm kwa siku 30 hadi 40. Baada ya siku 40 hautakuwa unaamshwa na alarm. Ikifika tu ule muda bila alarm, bila kusikia chochote, system ya mwili yenyewe itakuamsha. Utajikuta umeamka. Na hata ukijaribu kulala hautalala tena, kwa sababu system imesha rekodi hiyo. It is part of you. Anything you want to do, anything you want to be, do it for 40 days. Wale ambao wanafanya mazoezi alafu wanaacha, wanafanya mazoezi wanaacha, ni kwa sababu unafanya wiki moja alafu unaacha. Ukitaka usiache mazoezi, fanya hivyo siku 40 mfululizo, hautaacha. Ukitaka kuacha kunywa soda, fanya hivyo kwa siku 40, hautakunywa soda. Hiyo ndio unaziona hivi, you won't take it. Ukitaka kuacha chumvi, fanya hivyo kwa siku 40, hautakula chumvi. And it is possible. Lakini kama unafanya tu kwa siku moja, unarudia tena ya pili. Kwa hiyo point yangu ya jambo la kwanza, usiende kwenye hizo sherehe. Jambo la pili, usipite maeneo yenye vileo. Sasa hii ilikuwa ni masherehe. Hapa tunazungumzia bar, tunazungumzia grocery. Unaweza kumwambia rafiki zako, bwana njoo tupige story hapo. Unasema wewe hautakunywa. Yaani wewe si unakaa tu hapo unatupa company. Au sasa mimi ndio nawapa company, mimi mwenyewe mimi najijua. Najijua niko strong. Sitakunywa. Usiende. Hapa tunasema usiende maeneo yenye vileo. Tatu, usiweke ndani aina yeyote ya vileo. Hasa hapa nazungumzia wale wenye addiction za mambo ya pombe, madawa. Usiweke ndani mwako. Na hii mara nyingi huwa nawaambia wanafamilia. Anaweza akawepo mwenye familia, mtoto labda ndo anayo tatizo, lakini mle ndani unakuta baba kwenye friji ana bia zake zinakaa mle ndani. Kwa hiyo ikifika wakati wa counseling ya addiction hasa ya pombe, huwa tunawaambia wanafamilia, hata wale wanaokunywa, kwa miezi mitatu ndani isionekane chupa, sio tu zile zenye pombe, hata iliyo tupu. Yaani kwamba aone kwamba lile pale ni crate la walikuwa wanawekeaga soda zamani za bia, na ni chupa za bia. Haitaki aone hata chupa ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata zile chupa tu ambazo ziko tupu, crate pia nao unalitoa, peleka kwa mjomba au kalitupe huko. Mle ndani lisiwepo. Na tatu, usifuatane na marafiki ambao wana tabia hiyo ambayo unajaribu kuiacha. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia wale washauriwa, nipe list ya marafiki zako. Kwa hiyo anaandikia list ya marafiki zake wengi ambao anawaconsider kama best friends. Alafu unamuuliza swali, katika hawa wangapi wanakunywa? Huyu hapa anakunywa, huyu hapa anakunywa, huyu hapa anakunywa, huyu hapa. Pia unampa assignment kwamba ni Ni mara ngapi ataonana na huyu mtu. Unamjaribu kumtengeneza mfumo ambao ataavoid kukutana na huyu mtu mara kwa mara. Aidha atakutana naye mara moja moja sana, au ikiwezekana asikutane naye kabisa. Au unamwambia delete namba yake kabisa for this time, usimtafute wala asikutafute mpaka baada ya muda fulani kupita na kadhalika. Wakorinto wa kwanza 15:33 inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Swali, kwa nini mtu anapokosa na kufungwa jela ili abadilike, anapomaliza kifungo na kutoka nje anakuwa mbaya na mhalifu kuliko alivyokuwa anakwenda jela? Hiyo ni swali nawauliza nyinyi. Kwa nini mtu kabla akifanya kosa anawekwa ndani, na lengo la kufungwa ni ili atoke apate fundisho, atoke akiwa amebadilika. Lakini kwa nini huyu anapoingia ndani akitoka atoki na lile badiliko, anatoka akiwa mhalifu zaidi kuliko alikoingia? Why? Swali linasema hivi, mhalifu akifanya makosa anakamatwa, anahukumiwa, anawekwa ndani, kafungwa kabisa kifungo, ili lengo la serikali abadilike. Lakini ukweli ni kwamba wahalifu wengi wakitoka gerezani wanatoka wakiwa wahalifu zaidi kuliko walivyokuwa wameenda. Why? Hilo ndo swali. Kuna mkono hapa.
Kutokana na mada hii tuliyomaliza kusoma namba 6 ya usifuatane na marafiki ambao wana tabia hiyo. Kule jela, sehemu kubwa ya watu walio jela ni wahalifu na wana matukio mbalimbali. Kwa hiyo CV yao ni ya aina ya matukio. Kwa hiyo nawe ukimpeleka kule, maana yake ataenda kukopi, baadaye ya kwenda kujifunza matendo mema, atakutana na waliokuwa na matendo mabaya. Kwa atakuwa amekopi kitu kibaya. Kwa akirudi atarudi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu hakukutana na grupu ambalo ni jema, bali amekutana na grupu kwa muda mrefu ambalo ni la wahalifu wa tabia mbalimbali tofauti.
Kijana ambaye alikuwa amewekwa ndani kwa sababu ya maneno ya kupigizana kelele na kutukana, kuitukana serikali au kutukana kiongozi, akawekwa ndani. Akifika kule ndani anamuuliza mwenzake, wewe mwenzangu vipi, ulifanya mpaka ukaja hapa? Ah, mimi bwana niliua. He, uliua? Uliuaje? Ah, kwa mchezo. Kwa nafikiri mmoja huyu marehemu niliyemuua sasa hivi alikuwa wa 9. Anaanza kumpa story jinsi alivyoua mara ya kwanza na jinsi ambavyo hakukamatwa. Anakuja mara ya pili jinsi ambavyo aliua na jinsi ambavyo hakukamatwa. Alafu anakwenda kwa mwingine, wewe mwenzangu uliua. Ah, mimi bwana nilibaka. Mimi nilibaka. Hey, wewe ulianzaje tena kubaka? So, nafikiri huyu mmoja shabaka zaidi ya mara 10 na. Ilikuwaje? Anaanza kumuelezea jinsi ambavyo huyu alibaka. Na wewe sasa, mimi bwana nilikuwa jambazi, mimi wa kutumia silaha. Na kuna mahali tulikuwa tunazipata silaha. Kuna chimbo fulani ile jamaa wanakukodisha, unaenda unapiga kazi, unawaletea hiki na ile kazi inalipa bwana, asikwambie mtu. Kwa hiyo yule aliyekuwa amewekwa ndani kwa maneno tu ya kashfa, semina anazozipata, shule anazozipata akiwa gerezani, uzoefu anaoupata sio wa maneno ya kashfa. Anapata uzoefu wa kutumia silaha mpaka na vijiwe zinapokodishwa anajua. Anapata uzoefu wa kubaka, anapata uzoefu wa kulawiti, anapata uzoefu. Kwa hiyo akitoka anatoka na vitu vingi sana ambavyo anasema hebu ngoja nikajaribu hii. Ngoja nikajaribu hii niliyoambiwa. Ndio maana maandiko hapo kwenye Wakorinto wa kwanza 15:33 inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na sipenda Biblia ya Kiingereza. Biblia inasema ya Kiingereza inasema wrong company corrupts good character. Ukiwa na company mbaya itaharibu hata ile tabia njema aliyokuwa nayo mtu. Na hiyo ndio sababu tunawaambia hawa watu lazima change marafiki. Mtu ambaye anasumbuliwa na addiction, moja ya eneo ambalo lazima ulitafute kwa umakini sana, rafiki zake ni nani? Your character will be as the same as your friends. Kwa hiyo kama mzazi, na sio lazima awe na addiction, hata kama hana addiction, wewe ukiwa tu mzazi, tafuta kujua marafiki wa mtoto wangu ni kina nani. Muulize hata kule shuleni, hata ukija nyumbani, mwambie hivi wewe kule shuleni rafiki yako nani na nani?
Akutajie marafiki zake, yeye anasemaga nini? Na mara kwa mara unaandika kabisa list. Akirudi tena siku nyingine mbali kabisa anambia, hey, leo Stella ulionana naye, alisemaje? Alinitukana. Hey, alikutukana akakwambiaje? Akaniambia hivi. Tayari unajua. Kwa sababu watoto wako watakuwa affected kutokana na marafiki wanaomzunguka. Akizungukwa na watoto ambao wana tabia ya uhuni uhuni, na yeye pia atakuwa muhuni muhuni, kwa sababu ya hili andiko, wrong company corrupts good character. Hata awe mtoto mtakatifu namna gani, akizungukwa katikati ya wabaya atakuwa mbaya, kwa sababu ubaya unavuma kuliko wema. Ubaya unameza wema. Mtoto mtakatifu kabisa akitupwa kwenye kundi la waovu, watamzunguka, ule utakatifu utamezwa na waovu. Ndio maana ni lazima kufuatilia maendeleo. Pata msaada, jambo la saba, pata msaada wa kijamii, get social support. Kwa hiyo katika kumsaidia mshauriwa, kuwepo na watu tofauti tofauti watakao kuwa wanampa company, watu wa rika lake, watu wa level yake ambao hawajakuwa na hilo tatizo, waweze kumsaidia. Kukaa naye tu, sio kwa kwamba kumfundisha au ni ile tu kumpa company. Na hapa tunazungumzia anapojichanganya na jamii, anatiwa moyo zaidi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo anapaswa a-interact na watu pale inapowezekana na kadhalika. Na jambo la nane, zipatie changamoto sababu za kushindwa. Challenge your reasons. Jambo hili ni la muhimu sana pale ambapo unazipa changamoto sababu zako za kushindwa. Mara nyingi watu wana visingizio. Bwana, hii haitawezekana, ningeenda leo lakini. Kwa hiyo zipe challenges, zi challenge sababu zako ambazo ni za visingizio zinazokufanya ushindwe kutoka kwenye hilo tatizo. Na jambo la tisa, usijiruhusu, usijihurumie mwenyewe. Kama kweli unataka kupona, usimuhurumie mtu aliyeamua kutaka kubadilika. Zingatia kanuni kuliko huruma. Kweli nampenda, lakini sasa kwa sababu unataka upone, inabidi tu kanuni hizi zifuate. Lenga uponyaji zaidi kuliko huruma. Muonyeshe kwamba unampenda, lakini huna budi kufanya hicho unachotakiwa kufanya kwa faida yake mwenyewe, na uhakikishe kwamba hauvuki mipaka katika kutekeleza hili, ili usije ukabadilisha sura ya jambo lenyewe na kubeba sura ya kikatili au kitu kingine. Na jambo la kumi pale anasema mwambie Mungu, muombe Mungu mahitaji yako, mwambie mahitaji yako, muombe Mungu uhitaji ulionao, hitaji msaada wa Mungu kuingilia kati. Sio tu mbinu, lakini pia Mungu anahitajika ahusike. Kanuni nzuri zinapokuwa zimetanguliwa na kuhitaji msaada wa Mungu. Kiri kwamba wewe huwezi peke yako bila Mungu. Na Zaburi 121 anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Milima inaweza isitoe majibu, lakini Mungu akatoa jibu. Mungu akachepusha msaada mahali ambako ulikuwa umekata tamaa kabisa. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.